Haya, pasi na shaka mambo yako mazuri msikilizaji wa Radio Free Africa kutoka popote pale ulipo. Karibu sana katika Sitosahau ya Radio Free Africa. Tusikilize simulizi ya Zablon Mwita ambaye anarejea tena hapa katika wiki nyingine, na hii ni simulizi ya Gambosh, maisha ya sehemu ambayo yeye alikwisha kufika na akakutana na mambo ambayo anaendelea kuyasimulia ya ajabu, mambo ya giza giza. Karibu usikilize katika sehemu ambayo inafuata leo, pamoja na maeneo mengine ambayo wiki iliyopita tuliishia ni pale ambapo Zablon pamoja na wenzake aliokuwa nao pale usiku, pale Nzega, wametoka kwa ajili ya kwenda kula chakula, lakini chakula ambacho wanakila hawaonekani. Umeona eh? Sasa Zablon, hebu tuambie, kuna mtu aliniuliza, rafiki yangu mmoja hivi aliniuliza, Daktari Joyce kutoka Bugando aliniuliza kwamba hivi kwa mfano labda mtu akiomba akasali alafu ndo akaanza kula, nyinyi mnaweza kuingia? Yani mlikuwa mnaweza kuingia kwenda kula chakula na mtu ambaye tayari amekwisha omba dua, amesali, alafu ndo akaanza kula?
Yaani ukimfura kama umeomba, yani mimi nilivyo, yani inavyosemekana, yani ukiwa umeomba afu kuna kuomba, unaweza ukaomba afu ikawa hauna imani, kwa hiyo ikawa isaidii. Lakini kama umeomba kabisa una imani, mtu mbaya hawezi kula chakula ambacho umeshakiombea. Ndio maana waga unasisitizwa sana kuomba, hata wakati unataka kulala unasisitizwa sana uswali afu ndio ulale. Hata chakula pia unapokiombea watu wabaya hawawezi kula kama una imani, lakini kama huna imani haisaidii.
Kwa hiyo tuwe tunasali lakini tukiwa na imani kwamba tunayoyaomba ni ya dhati.
Ndio.
Haya, tuendelee sasa tufahamu wakati wanakula chakula pale mambo yalikuwaje. Karibu sana katika Sitosahau.
Basi baada ya kuwa tumemaliza kula chakula, yule mkubwa wetu alituuliza kama kuna ambaye hajashiba. Wote tulikuwa tayari tumeshashiba, kwa tukawa tumeondoka kutoka lile eneo ambao niliwaambia kwamba ilikuwa ni barabarani, ni jirani na uwanja wa mpira pale Nzega. Sasa kwa pembeni kuna barabara, ndio akina mama unakuta wanakaa sijui hadi sasa hivi, maki ilikuwa ni siku nyingi, hiyo ilikuwa 2004. Kwa tulivyomaliza pale kula, tukawa ametukusanya yule mwenzetu, tukaondoka sasa kurudi guest tulikokuwa tumefikia. Basi tukatoka hapo tukapita kwenye maduka, akawa wanaiba nguo. Sasa naangalia huyu saizi gani wanaiba nguo, saizi gani wanaiba nguo, na zingine waliiba na zingine wakasema wanaenda kuwauzia wapishi wa Gamboshi pale. Basi tukarudi tena hotelini pale tukalala. Nakumbuka nilipitiwa na usingizi mzito, nilikuja kuzinduka alfajiri. Sasa wakati nimezinduka nikamkuta Chifu Gikaro yule ambaye alinitokeaga mwanzoni yule, wakati bibi yangu amenitizama hivi amenifanyia uchawi, nimekula vidonge, nikamkuta amekaa kwenye kochi, lilikuwa kochi la mtu mmoja. Kamwangalia na yeye akanitizama. Nikamwambia kama nakukumbuka wewe, si ndio niambia unaitwa Chifu Gikaro? Akaniambia haswa ndo mimi. Sasa nikamwangalia nikamwambia sawa, unaishi wapi? Akaniambia da, mimi ni story ndefu, mimi naishi angani huko mbingu ya saba ndo naishi huko, na kazi yangu mimi kubwa ninazuia jua. Nazuia jua eh. Kwa nini unazuia jua? Ndio sasa akaanza kuniambia sasa, mimi kabla ya mimi babangu alikuwa ni chifu, alikuwa anaitwa Chifu Kimweli. Ulisoma kitabu cha darasa la tatu? Nikamwambia ndio nilikisoma, kinaitwa Tujifunze Lugha Yetu. Ndoto ya Mfalme Kimweli uliisikia? Nikamwambia ndio. Sasa Mfalme Kimweli yule ndio babangu, jina la nyumbani anaitwa Ikwabe, aliuliwa kweli eh. Alikuwa anaishi wapi? Akaniambia alikuwa anaishi Mwanza. Kweli eh, sehemu gani? Alikuwa anaishi maeneo ya katikati hapo karibu na baharini, kwa sababu anaitwa Capri Point Kamanga Fedi, maeneo hayo ndio alikuwa anaishi. Kwa aliuawa, yani waliuliwa familia nzima. Mimi tu ndio nilinusurika, na mimi nilipigana sana na nilichomwa mkuki nikawa nimekimbia nao na nikanusurika. Ilikuwa mwaka gani? Akaniambia ilikuwa mwaka 1995. Nani aliwaua? Akasema kuna jamaa anaitwa Bismarck, alikuwa anatumwa na Wajerumani kwa ajili ya kuua machifu ambao walikuwa wanapingana naye. Sawa. Sasa ndugu yangu, naomba unisaidie tena nitoke hapa. Kaniambia nitakusaidia lakini sio kwa sasa. Kwanza jifunze uelewe dunia ilivyo. Wewe ni chifu, chifu anatakiwa apitie changamoto, ajue dunia ikoje. Huku kote sisi wenzako tulishapita. Mimi mwenyewe unavyoniona kuzimu nilikuwa ninaenda kama kwangu, lakini ilifika siku ya siku malaika akanitokea akaanza kunifundisha kuhusu Mungu. Na sisi uko wetu tangu zamani tulikuwa watu wa kumwabudu Mungu anaitwa Mungu Jua. Kwa hiyo baadaye mimi ndio nilikuja kuachana na huo utawala wa kishetani, nikaanza kumtukuza Mungu, nikajenga kanisa la Wasabato. Na akaniambia hata conference ya kwanza ya Wasabato hapa Tanzania ilitokea Mara Conference. Mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa namcha sana Mungu. Nilikuwa kila saa ikifika kamili lazima nikamuombe Mungu. Kwa hiyo nikawa na utukufu wa ajabu. Lakini ilipofika miaka ya 1900 mwishoni ilitokea njaa kubwa sana kwenye utawala wangu. Lakini kabla Hiyo kutokea mimi nilioteshwa na Mungu kwamba kuna njaa inakuja, na njaa hiyo ilisababishwa na chifu wa 20 wakati ametawazwa kuwa mfalme akafunga ndoa na mwanaume. Sasa siku ya hiyo sherehe walifanya makufuru makubwa sana. Wewe chifu alitawala wapi nilimuuliza, akaniambia yeye alitawala Msoma huku na Bunda hapa katikati, na alikuwa anaanzia hapo Mto Kirumi. Kulikuwa na farao wa kwanza, wa pili hivyo. Sasa wasema huyo chifu alipoolewa na mwanaume, alikuwa ni mwanaume afa kaolewa na mwanaume. Sasa kwenye sherehe yake walifanya makufuru mabaya sana mpaka Mungu akachukia, akawa amelaani eneo alilokuwa anatawala, na ambaye ilitokea njaa ya mwaka mzima, miaka 3 sore aliniambia. Kwa hiyo sasa yeye Chifu Gikaro yeye alikuwa anatawala kipindi hicho, kwa yeye akaoteshwa kwamba kuna njaa inakuja kubwa. Kwa hiyo alichokifanya yeye alinunua vyakula vingi, na yeye alikuwa na vyakula vingi na akawatangazia wananchi wake. Kwa hiyo wakakusanya vyakula vya kutosha, na Chifu Gikaro yeye alikuwa anamiliki mgodi unaitwa Nyarugusu, upo Nyamongo hadi wa leo upo mgodi. Basi kwa hiyo akanunua vyakula vya kutosha akahifadhi. Ilipofika mwaka 1000 sasa ilikuwa mwaka 1899, sasa imefika mwaka 1900 mwanzoni, ndio sasa nataka kutokea vita kuu ya kwanza ya dunia. Chifu Gikaro sasa chakula alikuwa nacho na kulikuwa na njaa imepamba moto sana. Huo ulikuwa ni mwaka wa pili wa njaa, kulikuwa na kiangazi kikali sana pamoja na upepo mkali. Kwa hiyo yeye watu wakawa wanakuja kununua kwake chakula anauza kwa bei kubwa. Sasa kuna mama alikuja, anasema sio mama, yani yeye alivyoniambia kwa sasa ni mama, lakini kwa kipindi kile alikuwa ni binti, ndo alikuwa amezaa uzao wa kwanza. Alikuja, alikuwa na mtoto wake mzuri sana wa kiume, alikuwa anaitwa Sinda. Sasa yeye Chifu Gikaro alivyomuona yule mtoto akampenda. Sasa Chifu Gikaro yeye alivyoniambia kwamba alimpenda yule mtoto. Baada ya kumpenda yule mama alikuwa anataka chakula alafu hana hela, kwa hiyo hana kitu cha kumpa, kwa sababu alikuwa anabadilishana madini, vitu mbalimbali, labda samaki, yani kitu mnabadilishana na kitu. Basi akamwambia sasa, kama una kitu unataka chakula, nipe huyu mtoto nikupe nini? Nikupe chakula. Yule dada akajifikiria, akamwambia mimi na ndugu zangu wana hali mbaya sana, babangu na mamangu wameshafariki, nimebaki tu na ndugu yangu kwa sababu ya njaa. Kwa kwamba tu nisaidie chakula. Kwa sababu akamwambia ndio, mimi nataka nikusaidie chakula, naomba unipe huyu mtoto wa kiume, mimi niishi naye atakuwa ndugu yangu. Yule dada akafikiria akasema sawa, akampa. Sasa yule mtoto akampa debe la mtama.
Sawa, sasa Zablon, hapa unachotusimulia sisi ni kuhusu wewe kukutana na yule chifu, si ndivyo?
Chifu amenitokea asubuhi alfajiri.
Amekutokea alfajiri, mko pale Nzega.
Basi akaniambia akampa yule mwanamke, yani binadamu kwa binadamu ilikuwa ni sadolini kitini wenyewe wanaita, ndio ulikuwa unauza ndugu yako kitini hicho sadolini, ndio unapewa mtama. Kipindi mahindi haya hapo ni mtama na ulezi tu ndivyo vilivyokuwepo na uwele. Kwa hiyo akawa amemwambia sasa mimi sikupi kitini, nitakupa debe la mtama. Basi akakubali, akawa amempa. Sasa yule dada unaambiwa alivyoondoka alilia sana. Sasa kile kitendo kikamuumiza sana Mungu, na alivyofika aliwapatia ndugu zake wakasaga, walikuwa nasaga kwenye jiwe. Baada ya hapo akapika wakala. Alivyomaliza yule dada akaenda akajinyonga. Sasa alivyojinyonga Chifu Gikaro akapata laana toka kwa Mungu. Malaika akamtokea akamwambia, sasa wewe kwa hiki ulichokifanya, Mungu alikuwa na mpango uende ukawe kwa wale wazee ambao ni wafalme 22 mbinguni, ukawepo pale, umeondolewa, hautakaa hapo na umepewa adhabu. Utakapokufa siku ya tatu utafufuka na utaenda mbinguni. Adhabu yako wewe utakuwa unazuia jua lisi, yani kwa zamani kwa jua lilikuwa linawaka sana, linaangamiza vitu. Sasa yeye akapewa kazi ya kwenda kusimamia masuala ya jua, kubalance jua, ndio kazi aliyokuwa amepewa. Na baada ya hapo yule malaika akapotea. Sasa Chifu Gikaro alihuzunika sana, akamtafuta huyo dada mpaka akaambiwa alipo, akaenda. Alipofika akaambiwa dada alishajiua. Basi akawa ametoa misaada, aliwapatia ng'ombe, akawapatia na vitu mbalimbali, lakini bado haikusaidia. Alivyorudi alikuwa na nabii wake, akamuuliza Mungu amenisamea? Akaambia bado haujasamehewa.
Sawa, sasa stori za chief naona zinaendelea na ni nyingi, ni ndefu ndefu hivi, zina mambo mambo yake hivi. Na sasa hebu tufahamu, kumekucha, pamoja na kwamba umekwisha zungumza mambo mengi na yule chifu pale, lakini bila shaka kuna safari ya kuondoka kwenda kule ambako mmedhamiria kwenda. Mambo yalikuwaje?
Basi wakati tunaendelea kuongea na chifu pale, mlango uligongwa. Baada ya kugongwa, chifu akamwambia, bwana, mimi acha niondoke, mwenzako ndo amekuja kukupitia hivyo mwende, lakini nitakusaidia wewe, wala usiwe na wasiwasi, hapo unajifunza tu ili uweze kuelewa.
Ulimwengu upoje. Basi muda ule aliyeyuka tu yule mzee. Baada ya kuwa ametoweka pale alikokuwa amekaa, mimi niliamka nikaa nimefungua mlango nikakuta ni yule mzee. Akaniambia, ese jiandae tuondoke, natakiwa asubuhi na mapema tuwe tumeshafika kule. Maana kitu ambacho tumeagizwa, hizo damu tulizoagizwa zinatakiwa zifike leo hii. Basi akaniambia basi jiandae, lakini usije ukanawa uso wala kufanya chochote. Kwa hiyo kama dakika 5-10 tunaondoka, ngoja nikaamshe na wengine. Basi nilimsalimia akawa ameondoka. Sasa wakati ameondoka nikaa sana nataka nifanye mpango nitoroke pale. Kwa hiyo nikaamka sasa, ile napiga mahesabu kwamba nitoroke tena, akawa amerudi akanigongea tena mlango, nikafungua, akaniambia tuondoke, wengine wako tayari. Basi nikaamka tukaa tumetoka na yule mzee, tukakuta na wenzetu wengine wako uwani, tukaungana nao tukatoka nje ya ile hoteli ya ile gesti. Basi tulivyotoka kwa nje hivi kulikuwa na kauwazi. Yule mzee kuna maneno fulani aliyaongea kama kunuia hivi, ni maneno fulani hivi kama ya kichawi, lakini mimi sikuweza kuyaelewa, lakini alikuwa anaongea kwa sauti fulani hivi. Baada ya hapo ulitokea kama upepo mkali ukawa umetuzoa pale. Baada ya kutuzoa tulipotea, na baada ya muda tulizinduka tukiwa kwenye mlima. Sasa ule mlima mimi sikuwa na uelewa, lakini baada ya kuwa tumezinduka pale nilimuuliza yule mzee kwamba tumerudi Gamboshi au hapa? Akaniambia hapana, hapa ni Sekenke. Nikamwambia basi nikaanza kuangaza angaza huko na tulikuwa juu kabisa mlimani. Basi wakati tumekaa pale,
Sasa na pale ni kwenye barabara au mko sehemu nyingine tu tofauti na barabarani pale mlimani pale Sekenke?
ilikuwa sio barabarani, tulitua tu kwa juu. Alafu baada ya hapo sasa, baada ya kuwa tumetua pale, ndio baada ya kuwa nimemuuliza hivyo akaniambia hapa tuko mlima Sekenke. Kwa hiyo ndio tukaanza tena kuteremka, hatimaye tukaa tumefika barabarani. Kwa hiyo tulipofika barabarani tulikaa tu kidogo, ilikuwa ni asubuhi majira kama ya saa 1 hivi au 1:30. Kwa hiyo tumetulia pale kama nusu saa hivi, ilikuja basi. Baada ya kuja basi ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Yule mzee akawa ametamka maneno fulani hivi ya kichawi, akahamisha barabara. Yaani ukiangalia hivi unaona kabisa kwamba ni barabarani, akaihamisha ile barabara kutoka hapo ilipo kimiujiza akaielekeza kwenye maporomoko. Lakini yule dereva nahisi alikuwa yuko vizuri, hakuifuata ile barabara, akafuata hii barabara ya kawaida hii akaenda. Basi baada ya kuwa ameenda akasema yeye, hii gari iko vizuri, udereva nilikuwa nimemtega imeshindikana, tusubirie gari nyingine. Tukatulia pale. Basi tumekaa, baada tena kama nusu saa zilikuwa zinapita gari zingine tu ndogo na za kawaida zinapita. Basi baada kama ya kama nusu saa hivi au saa nzima ilikuja gari, zilikuwa mbili. Zile gari zilikuwa za manania ya au watu ambao wanaenda kwenye minada, zilikuwa ni fuso zimejaza watu sana, au fuso au malori zimejaza watu mpaka juu, kama unavyojua magari yale ya minadani jinsi yanavyobeba watu. Basi ule mzee tena akahamisha barabara kutoka barabarani akaielekeza tena kwenye maporomoko ya mlima Sekenke. Basi ile gari ikafata ile barabara ikadumbukia kule chini. Basi ilivyodumbukia tena, na kuna nyingine tena ilikuwa kwa nyuma yake tena nayo akaifata. Basi akaielekeza na yenyewe kule kule, nayo ikaacha barabara tena nayo ikapinda ikaingia kwenye maporomoko. Sasa pale kwa mtu wa macho ya kawaida wewe unaona kabisa kwamba ni barabara ya kawaida inakuelekeza vile, kumbe unakuta barabara imeshahamishwa, sio barabara. Kule unakoenda unakuta ni sehemu nyingine, unaenda kupinduka unaanguka. Sasa baada kwa zile gari zimepinduka zimeanza kuanguka kwenye makorongo kule, mimi nilikuwa na kile kibuyu alichokuwa amenipa, na yeye alikuwa na kibuyu chake akakipasua kwenye juu, na mimi akaniambia kile nikipasue. Basi nilivyokipasua vilitoka viumbe mle, yani ni kama ni binadamu lakini na mvuke humo, yani kama vile roho zinatoka kwenye vile vibuyu. Zilikuwa roho nyingi sana, zinatoka zinayuka zinafuata yale magari kule ziliko elekea. Baada hapo akaniambia sasa sisi kazi yetu imemaliza, hizi roho ambazo zilikuwa kwenye vidudu kwenye hivi vibuyu ndio zinaenda kuchukua zile damu na kila kitu zinasafirisha kwenda Gamboshi. Kwa hiyo sisi hapa kazi tumeshamaliza, turudi zetu Gamboshi. Nikamuuliza sasa mzee, ulivyofanya hivi huoni kama vile umefanya dhambi? Akaniambia sasa ndio kazi tunaofanya, usipofanya hivi tulivyofanya utakutwa na adhabu. Nikamuuliza je, mfano kama ule usiku mimi ningetoroka ingekuwaje? Nikasema tungekukamata kwa sababu ukishapakwa mafuta ulivyo, ungekuwa hujapakwa mafuta ukitoroka ni vigumu kukupata, lakini ukishapakwa mafuta unapatikana kwanza, hata huwezi kuona, yani hata ukienda wapi hawawezi hata wakakuona. Kwa hiyo cha msingi tu tukae tu huku huku. Kaambia sawa. Basi baada hapo yule mzee alitukusanya kwa pamoja hivi, akatuambia tushikane mikono, tukashikana, tulikuwa watu 12. Akatamka maneno yake, basi tukazinduka, tukajikuta tuko kwenye ule uwanja wa chakula ambao mwanzoni nilizungumzia kwamba tulikuwa tulikutania pale kwenda kupata chakula ambapo ni Gamboshi.
Yani tayari mlikuwa mmekusha rudi kule Gamboshi. Na nini ambacho mlikuwa mmekwisha kukifanya pale? Kuna hiyo ajali ambayo umeisema, lakini mmeondoka na mavuno gani?
Ndio.
Yaani nini ambacho mmekipata pale?
Yaani yeye alivyodai kwamba Zile roho ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye vibuyu zenyewe ndio zinachukua ile miili pamoja na damu zinasafirisha kwenda nani Gamboshi. Kwa hiyo sio kwamba sisi tena ndio tuanze kuchukua zile damu tunazisafirisha, hapana. Vile vibuyu tulivyokuwa tumebeba ndio vinasafirisha vile vitu kuvipeleka Gamboshi. Kwa baada ya kuwa tumeibuka kwenye ule uwanja tukakaa, wale wengine akawaambia nyene endeleeni na kazi zetu, mimi akaniambia sasa tuende kwa yule jamaa aliyekuwa ametutuma kazi, tukamwambia tumeshamaliza kazi yetu. Basi tukaondoka tukaenda hadi kwa yule jamaa. Tulivyofika hatukukuta foleni kama awali, tulikuta tu hamna watu, tukaenda moja kwa moja mpaka kwake. Tulipofika akamwambia mkuu, sisi kazi uliotutuma tumeshamaliza. Akamwambia mmesababisha magari mangapi? Mawili. Akamwambia sasa mawili tu, si mngesababisha magari mengi? Akamwambia lakini yalikuwa na watu wengi. Akamwambia hata kama mlitakiwa mfanye kazi muda tu mrefu ndio muondoke, sasa magari mawili. Akamwambia ndio, lakini yalikuwa na watu wengi ambao wanaenda kwenye minada. Akasema sawa, sasa kuna kazi nyingine inatakiwa kwenda kufanywa Kahama, kuna watu nimeshatuma wakaitwa, ngoja waje hapo muongozane nao muende kwenye hospitali ya Kahama. Sasa nilivyosikia hivyo nikasema yes, tunaenda kule kule nilikokuwa. Basi tukaa tumekaa tukasubiria kweli hao watu wakaja, na moja wapo na yule mkaka Mnigeria yule ambao walikuja kukamata watu kule, na yeye alikuwemo kwenye watu walikuwa wameenda kuitwa.
Inaonekana kwamba yeye ndo alikuwa anajua labda vizuri ramani za hospitali pale Kahama na maeneo mengine hayo ambayo wewe ndo ulichukuliwa. Labda yeye ndo alikuwa anafahamu zaidi mazingira hayo, ramani ile, jiografia maeneo hayo.
Ndio huenda. Basi alivyofika yule jamaa akaambia, ni hakikisheni yule mganga mnakuja naye leo. Yaani kama itashindikana ni bora mkae huko hata mwezi mzima, lakini muhakikishe leo mnakuja naye. Tumeelewana? Akasema sawa. Basi tumeondoka. Yule jamaa alivyoniangalia kama akataka kunifahamu hivi, yule Mnigeria yule, lakini alivyonikazia macho na mimi nikamkazia macho. Baadaye akamuuliza yule mzee, huyu hapo alishawahi kwenda kufanya kazi? Akamwambia hata muda huu tulikuwa tumeenda Sekenke kusababisha ajali, tulikuwa wote. Okay, sawa. Lakini kama namfananisha hivi, akasema hapana mkuu, huyu sio kama, sidhani kama unamjua, ni fundi rangi mwenzangu. Akasema okay. Basi tukawa tumeondoka tukaenda mpaka sehemu nyingine, wakaenda wakaaga, akachukua na watu wengine, tukawa tumeanza safari. Tatu tulirudi hadi kwenye ule ule uwanja ambao tuliibukia awali. Kwa akafanya mambo yake yule jamaa, yeye alikuwa na fimbo yake fulani hivi kama mkwaju, kwa hiyo ndio ilikuwa inafanya miujiza. Kwa tulivyofika pale, yule jamaa ile fimbo yake akamenyoshia kama chini hivi, ulitokea tu upepo ukatuchukua, tukaenda kutua nje ya hospitali ya Kahama, kwa sababu ile hospitali nilikuwa naijua. Kwa hiyo tukatua pale, tukaongozana moja kwa moja mpaka kwenye ile wodi niliyokuwa nimelazwa. Basi tulivyofika, wodi za zamani zilikuwa nadhani hadi sasa hivi zinakuwa na milango katikati, wodi moja hadi nyingine kama kwenye bewa. Kwa hiyo tulivyoingia tuliingia kwa sababu ile wodi niliyokuwa nimelazwa ndio ilikuwa namba moja. Sasa wakati tunapita tunaenda, maana wenyewe walikuwa mbio mbio. Sasa mimi kutupa macho kwenye kile kitanda nilichokuwa nimelala, nikakuta yule jamaa ambaye walinileta hospitali pamoja na wanani wa majirani wako pale wamezunguka kile kitanda. Hapo pale kitandani kuna mtu yuko kama mimi lakini amezidiwa sana. Basi mimi nikaa nimestop pale, wenyewe wakawa wamepitiliza, mimi nikaa nimesimama pale. Hasa wale jamaa wakawa wanasema, huyu jamaa tumeshapiga simu kwao, tumehangaika hadi tumepata simu, tumeshapiga simu kwao, tumeongea na mama yake wiki hii, mama yake amesema anakuja na hali yake inazidi kuwa mbaya. Sasa hapa cha msingi inabidi tukamuone dokta mkuu ambadilishie dawa kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya. Sasa yule jamaa ambaye ndo tulikuwa tunaishi naye akatoka nje. Alivyotoka nje na mimi nikamfuata. Sasa nilivyomfuata nikawa namuita lakini haitiki, namuita haitiki. Nikijaribu kumgusa anajifanya kama vile anajikuna. Nikapiga mahesabu nikaona sasa huyu jamaa hapa nitafanyaje? Na maana mimi hapa kuonekana ndio haiwezekani tena.
Sawa. Sasa wale wale wenzako ambao ulikuwa nao, wao wamekwenda wapi na je, hawakutafuti kwa sababu wewe tayari umekwisha achana nao? Ilikuwaje pale?
Basi wakati mimi niko huku nje nahangaika na huyu jamaa sasa labda aweze kuniona, sasa yani nikimgusa yeye anasikia kama vile anawashwa fulani hivi. Lakini yani akawa kabisa kama vile haisi kama kuna binadamu pale. Sasa wakati niko pale nahangaika na yule jamaa ndo wakawa wamekuja sasa yule mzee na jamaa wengine hivi. Walivyofika wakasema, wewe tunakutafuta ulikuwa wapi? Ndo mimi nikamwambia huyu hapa ndo tulikuwa tunaishi naye. Wakaanza kunicheka. Sasa kama ulikuwa unaishi naye unadhani tena sasa hivi unaishi naye? Wewe cha msingi unatakiwa angalia masuala huko na hii issue si tukifikisha kule utapata adhabu. Tukisema ulikuwa unataka kutoroka utapata matatizo. Basi mzee akamwambia hapana, mwacheni huyu bado hajazoea, twende ndani. Basi wakawa wamenichukua tukaondoka tukaingia ndani, nikawapita sawa wale majirani bado wamemzunguka yule jamaa kitandani ambao wanadhani kwamba ndio mimi, Lakini wakati huo mimi sikuwepo pale. Sasa tukaenda hadi kwenye hodi ndio tukamkuta sasa yule jamaa Mnigeria yule ndio yupo anapambana na yule mzee. Yani kuna nguvu fulani hivi anamtupia yule mzee anazipangua. Yani mzee alikuwa ni mganga inavyosemekana.
Mzee gani sasa?
Pale yani kwenye hodi ile nilikuwepo, sasa hodi ilikuwa inafuata kulikuwa na mganga ambaye ndio kumbe hata siku ile ya kwanza ndio walikuwa wamekuja kumchukua, ndio mimi nikawaona. Walivyoenda wakapambana na yule mzee ikashindikana. Sasa huyu babu mwenzangu kulikuwa na mzee mwingine akasema huyu hapa labda tumuite mtu fulani ndio anaweza akapambana naye, uchawi anaotumia sijui alimwambia sijui uchawi gani. Basi wakatoka tena nje, babu huyu babu yangu huyu babu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi fundi rangi na yule mzee na yule jamaa ambaye alikuwa anapenda kuvaa nguo za Kinigeria na jamaa wawili wakatoka nje. Baada ya muda wakaja na jamaa mwingine, yani ni mchafu kweli, lakini ni baba fulani hivi linene sana limeshiba, yani ukiangalia kama vile wafalme wa zamani hivi, ndio likaja sasa wakamuonyesha kwamba jamaa mwenyewe ni huyu. Alafu jamaa ilikuwa anaongea Kisukuma kile cha ndani kabisa. Sasa akamwambia jamaa mwenyewe ndio huyu. Sasa yule babu yeye alikuwa anajua jua Kisukuma kidogo, huyu ambaye tulikuwa tunapaka naye rangi ndio akawa anamwambia kwa Kisukuma jamaa mwenyewe ndio huyu. Basi jamaa likamwangalia likaa limemkaba shingoni. Basi hivyo mkaba yule mzee naye alikuwa ni kama anaumwa hivi, amezoofika afya, alimkaba kwa muda mrefu sana mpaka akaa kama amepoteza fahamu hivyo, akamfanyia wenyewe mambo yao yao wanavyojua. Tukaa tumepotea naye kule hospitali, huyo mganga na wenyewe na wale wote tuliokuwa na huyo mbabu, tukapotea. Tukaja kutua kwenye lile jengo refu ambalo niliambia kwamba ndio lilikuwa jengo refu kuliko majengo yote 144.
Ghorofa 100. Sawa, sasa hebu tufahamu kuhusu wewe kwenye kile kitanda ambacho alikuwa anaonekana Zabron ama Kenneth kwa jina ambalo ulikuwa unaitwa kule, ni mgonjwa sana na kuna watu kama wamezunguka hivi.
Ndio. Ndio.
Inafahamika hospitalini kama mgonjwa amezidiwa, kunakuwa na watu ambao wamezunguka kitanda.
Ndio.
Sasa na wewe ndio ulikuwa upo katika hali hiyo, unaonekana uko pale, lakini ni kama picha tu, wewe mwenyewe upo katika mambo mengine, katika dunia ama maisha mengine kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati mnatoka pale ilikuwaje? Ulifikiria hata kwenda tena kwenda kuchungulia ama ulisogea pale kwenye kile kitanda ukaenda kujiona Zabron wewe ambaye wanakusubiria pale, umelala kwenye kitanda lakini kumbe uko katika maisha mengine?
Wakati huo tunapotea ilikuwa ni hodi ya pili tu, unapita ile hodi niliyokuwa tunaenda hodi ya pili. Kwa sababu wakati huo tunapotea tulikuwa hodi ya pili, sasa sio kule kwenye hodi. Lakini wakati tunapita nilipita na waangalia pale akina mama waliokuwepo pale, ni majirani ambao tulikuwa tunafahamiana nao kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga. Watu walivyopotea pale tukajikuta kwenye hilo jengo ambalo ni refu, tukashuka pale wakamchukua yule mzee wakamuingiza kwenye hilo jengo. Sasa wakati wanamuingiza mimi na yule babu ananiambia si kazi yetu imeisha, sasa turudi twende kwa yule mkuu wetu tukafanyaje, tukamwambia kwamba kazi tena tumeshamaliza, tupangie kazi nyingine.